Nahitimisha hotuba yangu ya kufunga mafunzo kwa kuasa mambo machache yafuatayo. Kwanza, kasimamieni mafunzo mliofundishwa kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni. Pili, katoeni mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata na watendaji wa vituo vya kupigia kura kwa weledi. Tatu, kasimamieni rasilimali na vifaa mtakavyopewa katika utekelezaji wa kazi za uchaguzi. Nne, hakikini vifaa vya uchaguzi mara tu mnapovipokea na kutoa taarifa haraka kwa tume iwapo kuna upungufu. Na tano, kasimamieni vyema matumizi ya fedha mtakazotumiwa kwa ajili ya shughuli za uchaguzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuahidi mambo yote yaliyosisitizwa na wewe mwenyewe katika hotuba yako ya ufunguzi tutayazingatia sana kipindi chote cha zoezi. Aidha, kaimu mkurugenzi wa uchaguzi alitueleza mambo muhimu 11 yaliyowasilishwa kwenye wakati wa uzinduzi na alisisitiza yaweze kuzingatiwa kama dira kwa kipindi chote cha zoezi. Tunaahidi kuyatekeleza. Na washiriki wenzangu, niseme kwamba tumepewa heshima hii kubwa na dhamana hii kubwa na tumeweza kuaminiwa kuweza kufanya jukumu hili la kizalendo katika maeneo yetu. Naomba tukaitendee haki hii heshima au hii dhamana ambayo tumepewa na hii imani ambayo tumeweza kupewa, basi tukaitendee haki, ambayo naamini baadhi yetu ambao tulikuwa kwenye zoezi la uboreshaji, tulichokiahidi kwenye mafunzo ndio kilichotokea na mambo yaliweza kwenda vizuri.
Kwa majina naitwa Latifa Ramadhani Almasi. Leo tuko hapa kwa kupata mafunzo kutoka Tume Huru ya Uchaguzi kwa nia ya kwamba ili mafunzo tutakayoyapata hapa tuyafikishe chini katika ngazi ya kata. Uchaguzi ni mchakato. Mchakato kwa maana kwamba kuna hatua mbalimbali, kwa maana ya uteuzi, jinsi gani ya kuhesabu kura, jinsi gani ya kupiga kura, jinsi gani ya kujumlisha na hatimaye kupata matokeo. Kwa hiyo tupo hapa kupitia mchakato huo ili kupata mafunzo, na tunashukuru alhamdulillah tumeweza kupata mafunzo kwa ufanisi zaidi ambayo yameendeshwa na Tume Huru ya Uchaguzi.
Kwa majina naitwa Fortunata Joseph Shija, mimi ni msimamizi wa uchaguzi katika manispaa ya Temeke ambayo tuna majimbo matatu, jimbo la Mbagala, jimbo la Temeke na jimbo la Chamazi. Kwa ujumla mafunzo haya ambayo tulianza siku ya Jumatatu tarehe 21 mpaka leo hii tunapohitimisha yamekuwa ni ya msaada mkubwa sana, yamekuwa ni kama kitendea kazi kwa kazi tunayotegemea kuiendea huko mbele, kazi nyeti na ya kizalendo sana ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo tunategemea tutaifanya kazi kwa weledi kwa sababu tumepewa mafunzo mazuri namna ya kuendesha swala hili zima la uchaguzi kuanzia uteuzi wa wale wagombea, basi kushirikiana na vyama vya kisiasa katika kampeni, lakini pia upigaji kura wenyewe na mpaka mwisho wa kuhesabu kura na mpaka kutangaza matokeo. Kwa hiyo tunatarajia kazi hii itaenda vizuri bila shida yoyote.